الحمد لله الذي لم يشهد أحدا حين فطر السماوات ولم يتخذ معينا حين برأ النسمات. الحمد لله الذي لم يشارك في الألوهية ولم يظاهر في الوحدانية. سبحانه كلت الألسن عن غاية صفته والعقول عن كنه معرفته. سبحانه لا نرجو إلا فضله ولا نعتمد إلا قوله ولا نمسك إلا بحبله. فله الحمد حمدا متواليا، حمدا متواترا، حمدا متسقا. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك.
Mwenyezi Mungu baada ya swala ya Mtume akamwambia, Mwenyezi Mungu nistiri mimi na hii siku ya Eid inokuja na watoto wangu, na unipatie riziki iliyokuwa kwa wepesi. Huyu bwana anakaa Dar es Salaam, ni bwana wa Kishihiri, mwenyewe amenihadithia, anasema baina khutubataini nilipata wasia wa bin Sumait, mwanachuoni alikuwa Dar es Salaam, nikamuomba Mwenyezi Mungu, mkamwambia ya Rabbi, nistiri mimi na watoto wangu na familia yangu kwa siku hizi mbili ama tatu zilizobakia, kwani nyumbani mambo hayajakaa vizuri. Akamswalia Mtume, akaleta istighfar. Anasema kitendo lilochotoka kutoka msikitini kuelekea nyumbani, ninamwona mtu anakuja ananifurushia. Anasema nilikuwa nakutafuta na haja muhimu unitengenezee vito vyangu vya thamani kadha na kadha, tena zilikuwa ni pesa nyingi, na ninataka haraka, vitapatikana? Akasema insha Allah vitapatikana. Pesa ambazo alizopata zilitosha kununulia nguo za watoto na chakula na kubakia kwa siku mbili zilizobakia za siku za Ramadhani na kuingia sikukuu. Mtu ambaye, kwa hivyo hiyo ni kisa ambacho kimetokea waqi kuonyesha dua baina khutubataini ni makbul, dua baina khutubataini ni makbul. Na Bibi Fatima Az-Zahrai na Mama Aisha wote baada ya swala ya Ijumaa, hususan hii ya mwezi wa Ramadhani, walikuwa wanakithirisha kukaa na kufanya itikafu mpaka wanakutana na magharibi au mpaka na laasiri, wanaongeza visomo, mwenye kusema ikhlasi 100, mwenye kusoma swala za Mtume, mwenye kuleta istighfari na tasbihi, kwa sababu Ijumaa ya leo ni Ijumaa kubwa, hatutoikuta tena. Hii ni akhirul jumaa fi Ramadhan, ni Ijumaa ya mwisho katika Ramadhani, na wengine ndio wanatuaga, pengine hatutokutana nao Ramadhani ya mwaka unokuja. Hii ndio Ramadhani yao ya mwisho katika sisi, hatujui nani anatuaga. Kwa hivyo hii ni Ijumaa ya mwisho ndani ya Ramadhani. Kwa hivyo atakayeweza leo, ikiwa baada ya swala ya Ijumaa, ikiwa baada ya swala la asiri, akakaa khalwa. Kukaa khalwa maana yake ukakaa peke yako msikitini pembeni umejibanza, ama ndani ya chumba chako bila kupokea simu, bila kuzungumza na mtu, ukaleta dua ambazo kubwa kubwa alizo walipokea mashehe wetu. Kuna dua ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameifundisha na akasema mtu anayesoma dua hii dua yake inakuwa makbul. Man daa bida'awati Akhi Yunus ibn Matta 40 marratan, mwenye kuomba, man daa, mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu, bidawati akhi Yunus ibn Matta, kwa dua ya ndugu yangu Nabii Yunus ibn Matta, 40 marratan, mwenye kuisoma mara 40, Mwenyezi Mungu anamkubalia haja zake. Qudhiya Allahu hajatahu, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja zake. Fa in mata, na akifa mtu huyo, mata shahidan, atakufa shahidi. Na dua ya Nabii Yunus tunaijua sote. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, anatuambia Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghammi wakadhalika nunji almu'minin. Mwenyezi Mungu anatufundisha dua ndani ya Qur'an, dua ambayo ameisoma ndugu yake Bwana Mtume Nabii Yunus, dua ambayo alikubaliwa moja kwa moja alipoisoma dua hiyo. Mwenyezi Mungu anatupa habari, anasema wadhannuni, na huyu Dhannun ambaye ni Nabii Yunus, wadhannuni idh dhahaba, alipoondoka katika Madina Ninawa, mji unaoitwa Ninawa ni mji wa tatu uliotokea duniani baada ya gharika Nabii Nuh, baada ya Babil, mji wa Babil uliokuwa Iraq, na ule Ninawa uko kaskazini mwa Iraq kutoka Babil kiasi ya kilomita 150. Ni mji baada ya kuangamizwa mji wa Babil ukatokea mji mwingine mkubwa kama sasa hivi kusema New York au kusema sijui miji mikubwa ya London. Sasa huo kiitwa Ninawa, na Mungu aliwajua watu wa idadi wa mji huyo. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, mji uliokuwa na idadi ya watu zaidi ya 100,000. Kwa hivyo sensa hatujaanza sisi, sensa mwenyewe Mwenyezi Mungu anayo. Kwenye miji anatujua Mwenyezi Mungu sote tuko wangapi. Akasema wadhannuni, na huyu Dhannuni Nabii Yunus idh dhahaba, alipoondoka bila ya ruksa Mwenyezi Mungu katika mji wa Ninawa, idhahaba fadhanna alla naqdira alayhi, hali ya kuwa akidhania kuondoka katika mji wa Ninawa bila ya ruksa zetu, fadhanna idhahaba, akaondoka, fadhanna alla naqdira alayhi, kuwa hatutampatiliza, hatutamtia adabu, hatutamtia mtihani. Fadhanna alla naqdira fana, lakini tulimtia adabu ya kumezwa na nyangumi. Watu wengi wanafanya makosa, wanasema chewa. Sio chewa. Chewa imeandikwa katika Biblia, nyangumi imeandikwa katika Qur'an. Kwenye Biblia kuna makosa. Chewa hana mdomo wa kummeza binadamu, au anao? Chewa ni mnyama mdogo, nyangumi mdomo wake ndio unafunguka, anaweza kaingia binadamu mzima. Mwenyezi Mungu idhahaba fadhanna alla naqda fanada fi dhulumati, akamwita Mwenyezi Mungu katika kiza la tumbo la nyangumi. Hata kule Tumbatu wanakosea kasida yao, wanasema chewa. Sio chewa, Qur'ani haikusema chewa, ilosema chewa ni Biblia. Fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta, kuwa hapana mola isipokuwa wewe, subhanaka, uliyetakasika, inni, hakika mimi, kuntu, nimekuwa, minadh-dhalimin, waliojidhulumu nafsi zao. Nabii Yunus anamwambia Mwenyezi Mungu, yuko ndani ya tumbo la nyangumi kwenye bahari saba, anazungushwa, anapitwa. Watu wanasema alikaa siku 40 chini ya bahari, wengine wanasema alikaa siku 3, lakini alitembezwa chini ya bahari, kwenye kwanza ndani ya tumbo, chini ya bahari. Basi akasema la ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe, subhanaka, uliotakasika, inni, hakika mimi, kuntu, nimekuwa, minadh-dhalimin, miongoni mwa waliojidhulumu. Aliposema maneno haya, kwanza Mwenyezi Mungu alimfungua macho yake ndani ya tumbo, akampa uhai wake, akampa uhai wake, akawa anationa bahari kama wewe unavyoona aquarium ya samaki, kama kioo kafanyiwa. Alipoona akamuona mapapa wanamsabihi Mwenyezi Mungu, madolphin wanatembea baharini wanaleta dhikrullah, Vibua vinaleta dhikrullah, dagaa wadogo wanaleta dhikrullah. Akasema ndani ya nafsi yake, ikiwa samaki wote hawa wanamtaja Mwenyezi Mungu, sisi binadamu watu wa Ninawa tumewacha kumtaja Mwenyezi Mungu, tunaabudu masanamu, na mimi nililopelekwa kuangalia nimewakimbia. Ama hasara kubwa iliyo juu yangu. Ndo pale akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hapana mola isipokuwa wewe uliotakasika, hakika mimi nimekuwa miongoni mwa waliojidhulumu. Mungu anatupa habari ndani ya Qur'ani, anatuambia fastajabna lahu, aliposema maneno yale ndani ya tumbo la nyangumi, fastajabna, tukauitikia wito wake, wanajainahu lahu, tukamuokoa minal ghammi. Kuna ghammun na hammun na karbun. Hammun ni zile dhiki ndani ya roho, watoto wako hawakusikilizi, mke wako akaenda nyumbani makelele, mtaani watu hawakupendi, misaada hupati, zinaitwa hammun. Na karbun ni matatizo, maradhi yameingia ndani ya mji, vita vimeingia, mambo. Na ghammun ni shida kubwa ambayo mwenye kuitoa ni Mwenyezi Mungu. Shida umebanwa kweli kweli, umebanika, ndio ghammun. Ndio Mungu akatumia ghammun, yani umebanwa kweli kweli, ile inaitwa ghammun. Kwa hivyo wanajainahu minal ghammi, tukamuokoa kutokana na dhiki kubwa. Wakadhalika, na hivyo hivyo, nunjil mu'minin, tunaokoa Waislamu wote pindi wakituomba na wakatwita. Naona Mwenyezi Mungu hajamwekea Yunus peke yake, amesema na sisi tukimuomba basi Mwenyezi Mungu anatupa. Ndio Mtume akasema ma min ahadin yad'u Allah, hawi mmoja wenu anamuomba Mwenyezi Mungu bida'awati akhi Yunus ibn Matta, kwa dua ya Mwenyezi Mungu, kwa dua ya ndugu yangu Yunus ibn Matta, illa qudhiya lahu hajatahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamkidhia haja zake. Na imetajwa 40 maratan, ukaisoma mara 40. Fa in mata, kama umeisoma baada al-maghrib au baada isha ukafa usiku ule, fa in mata, ukafa, mata shahidan, unakufa hali ya kuwa ni shahidi, huulizwi swala lolote kaburini. Na siku ya kiyama satadkhulul jannata bighairi hisab, utaingia peponi bila hisabu. Na ukisoma baada ya swala alfajiri au kabla swala alfajiri mara 40, ukifa wewe unakufa shahidi. Nani hapendi kufa shahidi? Kanu ahlu salafu salihin, walikuwa watu wema waliopita. Yad'u bihadha ad-du'ai, wanamuomba Mwenyezi Mungu dua hii kabla salati alfajiri, kabla ya kuingia swala alfajiri, 40 maratan, mara 40, bisauti biljamaati, kwa pamoja msikiti mzima, wa bisautin wahida, na kwa sauti moja. Wayaqulu, na wanasema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tusemeni kwa pamoja. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Wayad'una Allaha 40 maratan, wanamuomba bisautin wahida, kwa sauti moja, biljamaa, kwa pamoja, kabla salati alfajiri, kabla ya swala alfajiri. Kwa nini kabla ya swala alfajiri? Kwa sababu ule ni wakati wa kabul. Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pale anasubiri dua za waumini.
Fayandhuru fil jannati, Mwenyezi Mungu wakati ule anatizama peponi, anaitizama pepo yake ya Jannatul Firdausi. La yara, haoni ndani ya pepo hiyo illa al-anbiyai, isipokuwa mitume, washuhadai, na mashahidi, wasidiqina, na masidiq, wasalihina, na watu wema. Ikisha ananadi, nani anayeniomba wakati huu nimpe? Ndio maana ahlu salafu salihin, watu wema waliopita, kanu walikuwa yaduuna Allaha bida'wati Yunus ibn Matta, kwa dua Nabii Yunus ibn Matta 40 maratan, mara 40, biljamaati, kwa pamoja, wa bisautin wahida, na kwa sauti moja, kwa kuanza ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum ni dua Nabii Isa alayhi salam, akitaka kumhuisha mtu afufuke anaanza kusema ya Hayyu ya Qayyum. Akitaka kumponesha mtu anasema ya Hayyu ya Qayyum. Akitaka kufanya muujiza wowote anasema ya Hayyu ya Qayyum. Na wanazuoni katika jitihada za kutafuta sirrullahi al-a'zam wamesema sirrullahi al-a'zam iko katika Ar-Rahman Ar-Rahim au iko katika ya Hayyu ya Qayyum. Katika majina haya mawili huenda ikapatikana sirrullahi al-a'zam, kwa sababu zimeonesha zote mbili zimekuja na miujiza mikubwa sana. Kwa hivyo na wewe utakamata dua Nabii Isa na dua ya Nabii Yunus ibn Matta. Leo jitahidi siku ya Ijumaa ya leo ya mwisho usome mara 40 usiku, masiku yaliyobakia haya mawili kabla swala alfajiri, wakati unaswali tahajjud, soma mara 40 ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ikisha uradi wako huu udumu nao maisha yako usiiwache, utakuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu, utakuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu, utakuwa unakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Ukifa utakufa shahidi. Leo Ijumaa ni siku kubwa. Leo baadhi ya misikiti inahitimisha kama Masjidu Jamalul Lail wa Mkunazini, wanazuoni wote wa East Africa na mashehe wa mashamba wote wanafika pale leo baada ya asiri, mpaka makamu wa kwanza wa rais anafika pale kwenda kuhitimisha tafsiri ya Qur'an. Inasomwa dua mbalimbali, watu wanatokwa na machozi, watu wanalia. Siku kama ya leo ni siku kubwa. Wewe ukibahatika fika pale msikiti Gofu, Masjidu Jamalul Laili Mkunazini, nyuma ya Sunni Madrasa. Hujabahatika, kaa nyumbani baada ya asiri leo umuombe Mwenyezi Mungu, mwambie ya Rabbi, umenifadhilisha, umenikutanisha na Ramadhani, tena nimeziwahi Jumaa zote nne. Ya Rabbi nikubalie hichi na kile, ya Rabbi nipe hichi na kile, ya Rabbi sijui mimi mwakani kama nitawahi mwezi wa Ramadhani, basi ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi wabariki watoto wangu, ya Rabbi mbariki mke wangu, ya Rabbi wabariki ndugu zangu, majirani zangu. Ondosha vita ndani ya Palestine, ndani ya Gaza, ndani ya Jerusalem, ndani ya Sudan, ndani ya Somalia. Yote hayo umlilie Mwenyezi Mungu leo siku ya Ijumaa hii kubwa. Na katika maombi yetu Mtume kasema, idha sa'altumullaha fasalu jannatal firdausil a'la, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni pepo nitakayokaa mimi inayoitwa Jannatul Firdausil A'la. Sahaba mmoja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amebadilika, machozi yanamtoka, alikuwa ni Thalaba. Akaenda akamwambia, ya Thalaba, wewe una jambo gani leo? Mbona umebadilika sura, umesawijika? Unaumwa, watoto wanaumwa, nyumbani hakuna riziki, au kumetokea jambo gani? Akasema, ya Rasulullah, mimi siumwi wala watoto hawaumwi, na nyumbani kila kitu kipo kizuri. Sasa kilichofanya umebadilika? Akasema, nimekaa nyumbani, nilipotoka hapa nikaenda nyumbani, nikaanza kukukumbuka wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nikakumbuka tuhadithuni wa nuhadithuka, tunatuhabari, tunakupa habari, tunaona sura yako nzuri, tunakuona wewe haiba yako. Leo utaingia peponi wa Bwana Mtume, upelekwe Jannatul Firdausil A'la. Sisi kama tutaingia tutapata pepo za kina Juma na Kombo huko za chini chini, tukikutaka hatukuoni Bwana Mtume Muhammad. Akawa analia yule Thalaba. Mtume akaenda akamgonga akamwambia, mahala mahala ya Thalaba, almar'u ma'a man yuhibbuhu, tulia tulia ewe Thalaba, Mtu atakuwa peponi na yule anayempenda. Basi bwana Thalaba aliruka akafurahi kubashiriwa pepo atakuwa na bwana Mtume, kwa sababu alikuwa ana mapenzi ya kweli na bwana Mtume Muhammadin sallam. Na sisi hakuwa na ibada kubwa kama za Mtume, hakuwa na mambo makubwa, lakini alikuwa na mapenzi makubwa kabisa. Kama bwana Umbau wa Chwaka alikuwa na mapenzi ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwaka 1968 alidhihirisha mapenzi yake, alikwenda kumzuru bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akinde zamani ndege unapanda kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam mpaka Djibouti, Djibouti mpaka Yemen, kama daladala vile unasimama simama, hamna ndege ya moja kwa moja. Mwaka 68. Basi na bwana Umbau wa Chwaka, huyo ni mpenzi, alikuwa anafanya maulidi makubwa ndani ya Chwaka. Sisi wadogo wadogo tunakwenda na maalimu wetu Bakathiri na kina Sheikh Amirtaju wako pale na kina Musa Makungu Amirtaju mkubwa na mdogo, tunaona na majuho yao na majuba yao, na sahani kubwa ya shaba inawekwa pale. Ikisha sisi tunalishwa sahani wali umejaa kama mlima Kilimanjaro, watoto tunaupiga wote. Ikisha maulidi yanasomwa pale, hamdan liman ahada lil khalqi ahmada bil khalqi wa bil huda fatahannau bil Qur'an. Chwaka nzima inasoma, hakuna mtu asiyejua kasida hiyo. Bwana Umbao na wenzake wanayumba yumba, wanachukua ile mashilingi wanayapiga katika sahani hiyo. Raha ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hata Sheikh Mahmud bin Hussein Shadhili akasema kasida yake, akasema utapowaona wapenzi wa Bwana, utapowaona wapenzi wa Bwana, wanalia sana, wanalia sana, ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Rasulallah, ya. Sasa huyu bwana Umbao akapanda ndege akafika Yaman, akatoka Zanzibar mpaka Djibouti, Djibouti mpaka Yaman. Kufika Yaman, ule wafdu msafara watu wa Zanzibar wanaingia katika ndege ya pili, bwana Umbao hawamuoni. Wakasema imekuwaje mpenzi wa bwana Mtume apotee tusimuone? Watu wakasikitika sana, wakabidi wapande ndege wende zao Jidda kule Madina. Wakafika Madina wanazungumza na kusikitika, mpenzi wa bwana Mtume wa Chwaka akimpenda Mtume, leo tumempoteza Yaman. Wamekaa watu wa Unguja na bwana ndani ya msikiti, na bwana Ibrahim Muheva alikuweko hapo katika huo msikiti 1968. Wanamuona bwana Umbao anatoka anaingia katika Babu Salam peke yake, ya Nabii salamu alaika, ya Rasulu salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullah. Anaingia katika mlango wa kwenda katika kaburi la bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufika pale kuona kaburi tu, bwana Umbao ameanguka kwa kujadhibika. Wakatoka watu wa Unguja na kina Ibrahim. Kwanza wale askari wasema majnun, majnun, labda mtu mwendawazimu kaingia ndani ya msikiti wa Mtume sala, hadha laisa ghairu majnun, huyu si mwendawazimu, hadha mujadhib bi rasulillah, huyu ni mwenye jazba ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vipi katoka Yemen kakimbiwa na ndege akafika Madina katika kaburi la Mtume? Ni muujiza, ni karama. Sallu ala nabii. Kwa hivyo baada ya kuomba pepo, kabla ya kuomba Jannat Firdaus, omba mapenzi ya bwana Mtume Muhammadin. Allahumma inni as'aluka mahabbata rasulillah, Mwenyezi Mungu ninakuomba mimi mapenzi ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yale yatakuingiza katika pepo ya Jannatul Firdausil a'la. Ikisha iombe saula. Isha Mtume akasema omba na maneno mawili mengine, idha sa'altumullaha, mtakapomwomba Mwenyezi Mungu, fas'alul afwa wal afya, muombeni msamaha na afya, muombeni msamaha na afya. Msamaha ndiyo mafanikio yetu sote. Afya tunahitajia hapa duniani. Hakuna mtu anapenda leo aumwe maradhi ambayo hatuweza kuja msikitini, au kuna mtu anapenda mtu apate maradhi ya kukaa ndani nyumbani, anapenda mtu kumwa na figo. Hayo yote si mambo mazuri. Kila mtu anapenda dunia hii ili iwe tamu na nzuri, apate afya iliyokuwa nzuri. Na leo katika dunia yetu Kitu kinachosikitisha sana, tunachukua sumu tunazila wenyewe. Leo yai ukilichukua ukilichemsha linatoka rangi gani? Kijivujivu baada ya manjano, au sio? Sasa we huoni kama unakula chemical sumu unazitenda ndani mwili wako? Ndio maana leo watu wana majiwe katika figo.